Tumefanikiwa kujenga na kupata nyumba hii kwa msaada mkubwa kabisa kwa ndugu zetu wanaotoka katika taasisi ya Ataa inayoongozwa na ndugu yangu Sheikh Ahmad Hamarawi. Wameweza kufanikiwa kuijenga nyumba hii ikiwa ni zawadi na motisha kwa kijana wetu Abdul Malik Ibn Ramadhani kwa kuweza kufika katika levo ya kuiwakilisha nchi yetu katika mashindano ya kimataifa. Pia jamii na vijana kwa umoja kwa ujumla wao. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani inatoa ofa hii. Vijana waliohifadhi Qur'ani wafaidike na Qur'ani yao. Faida waanze kuiona hapa hapa duniani kabla ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna faida kama nyumba. Hii nyumba ya leo inayotolewa ni ishara ya kuambia vijana waliokuwepo Tanzania hii katika mkoa wowote ule, basi kuna nyumba nyingine ambayo mshindi akishinda naye ataipata nyumba hiyo. Lakini huwezi kushinda mpaka uifanyie kazi, na kazi yenyewe ni kuhifadhi Qur'ani katika kiwango cha kimataifa. Uhifadhi Qur'ani katika kiwango kama cha Maka na Madina. Uhifadhi Qur'ani katika kiwango cha Azhari Sharifu na Masri. Ukiwa katika kiwango hiko na ukafaulu vizuri katika mashindano ambayo yanayoendeshwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani, basi wewe umepata uhakika wa kwamba utakuwa na nyumba. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme wote alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani miongoni mwa malengo yake makuu ni kuwalea vijana wetu katika malezi yaliyokuwa mema kwa kupitia Qur'ani tukufu. Kama inavyoeleweka, Qur'ani ndiyo msingi imara wa kuchunga tabia. Hawa vijana wakisha kuhifadhi Qur'ani ikawa ndani ya vifua vyao, tunatarajia mema na tunayaona mema. Sisi tuna umri wa miaka zaidi ya 30 katika kazi hii. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani ina umri wa zaidi ya miaka 30 katika kazi hii. Tumezalisha maelfu ya maelfu ya vijana waliohifadhi Qur'ani katika nchi hii. Tunachokiona, kila kijana anavyohifadhi Qur'ani anakuwa mwema na anakuwa na mwelekeo uliokuwa uko mzuri. Ndio maana kauli yetu katika mashindano ya mwaka huu tutakwenda na kauli inayosema Qur'ani na maadili. Qur'ani na maadili. Tutapiga makelele na maadili katika kila kona ya Tanzania. Tutawahifadhisha vijana ayati na ahadithi ambazo zinazohimiza umuhimu wa kuwa na maadili mema, umuhimu wa kuwa na tabia njema. Na hili jambo lina umuhimu mkubwa sana katika jamii zetu, ndugu zangu. Ulimwengu tunauona, hakuna asiyeujua ulimwengu uliokuwepo hivi sasa. Kila mmoja amekuwa na dawa yake ya kuwaita watu katika yake ambayo aliyokuwa nayo. Kuna watu sasa hivi wamefika hatua ya kuona namna gani tunabadili hata mazingira ya kimaumbile. Haya yako wazi, yanatangazwa kwa kinywa kipana, kwa kampeni inayotumia pesa nyingi, ili watu watoke katika maadili na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna silaha ya kupambana na vitu hivi zaidi ya kuwajenga watoto wetu katika maadili mema. Tunaitumia hii Qur'ani kuwaeleza Mwenyezi Mungu anataka nini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka nini. Kuweni na maadili mazuri. Hii ni kinga pekee ya kuweza kuikinga hii jamii na mmomonyoko wa maadili wa aina yoyote. Tunaungana na serikali yetu tukufu na tunampongeza mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya.
Na maneno mazuri anayoyasema. Juzi tu hapa alizungumza, huko nje kuna mengi yanatendeka, mengi yanatendeka nje, haiko vizuri, nje sio nzuri. Tuangalie utamaduni wetu na maadili yetu. Ukitaka kujipamba kwa kuzungumza lugha ya Kiingereza vizuri vizuri, anasema we zungumza, lakini yao tuwaachie wenyewe, sisi tuangalie maadili yetu. Na hakuna maadili mazuri isipokuwa kumfuata Mwenyezi Mungu anavyotaka. Sisi kwa upande wetu tunaitumia Qur'ani katika misingi hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atuwathibitishe ili tuweze kufanya yaliyokuwa mazuri zaidi na zaidi, ili tuweze kufika katika kiwango ambacho kilichokuwa kizuri katika jambo hili ambalo tunalokwenda nalo. Na tunaiomba jamii kwa umoja wao, jamii ya Kitanzania, tusifunge midomo yetu, tuwalee watoto wetu, tusiwaache watoto wetu wanalelewa na mazingira au na mitaa. Tuwalee watoto wetu, tuwe na uwezo wa kutembea mashule yetu, tuyatembelee mashule yetu. Mashehe tuyatembelee mashule yetu, viongozi wa dini nyingine tutembelee mashule yetu, tutengeneze maadili ambayo yaliyokuwa yako mazuri. Tukiacha sisi kutengeneza maadili yaliyokuwa yako mazuri, watoto wetu watatengenezwa na Instagram, watatengenezwa na YouTube katika mambo ambayo yaliyokuwa yako mazuri. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu mgumu na ulimwengu unatisha sana. Wewe hata ukiwa uko vipi, una mambo ya namna gani, lakini huwezi ukamzuia mtoto na vitu hivi. Hivi vitu viko ndani ya nyumba yetu. Hivi vitu tunavyo ndani ya nyumba zetu. Hizi simu tunazo ndani ya nyumba zetu. Hatuna njia ya kuwazuia watoto. Kila itakavyokuwa mtoto ataiangalia hii simu. Kinachotakiwa ni kuwajenga hawa watoto ili wakiishika simu wajue wapi pa kuangalia na wapi sio pa kuangalia, kipi kina faida na kipi kisichokuwa na faida. Hii haiwezi kupatikana kama hatukuwa macho na kazi nzuri tukaifanya katika kuiangalia hii jamii. Nitoe mito kwa sisi wanadini au viongozi wa dini, tuamke na malezi. Malezi ndiyo silaha kubwa. Kama tukifanya mchezo hapo baadaye nchi yetu inaweza ikaongozwa na watu ambao wasiokuwa sawa sawa, na hii ni hatari, na hii ni hatari kubwa sana. Mgeni rasmi ndugu yetu Dr. Suleiman Jafo, sisi unatunga mkono sana, unakuwa na majukumu mengi sana nyingine ya kikazi katika mitandao. Mheshimiwa, umetoa wakfu.